Kwanza mimi niseme kwanza nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sana kwa sababu yeye ndo amefanya yafanyika haya yote, na kitu kikubwa sana ambacho amenilinda kwa mwaka huu mzima kuanzia mwaka jana, na mambo mengi sana ambayo tumepitia mambo mengi sana, nyingine ni changamoto na vitu vingine ambavyo vimejitokeza ndani ya mwaka huu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu bado nipo. Mimi naamini kwamba kuna watu wengi sana ambao tumeanza nao mwaka lakini leo hii hatuko nao, au kuna watu wengine ambao tumeanza nao vizuri lakini sasa hivi wamefikiwa na hali mbaya au na matatizo, lakini tunamshukuru Mungu sisi kama familia tuko vizuri pamoja na yote ambayo yametokea, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia na ametulinda mpaka tumefikia siku hii ya leo tena. Lakini kitu kingine pia niweze kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa ambao wamekuwa karibu na mimi muda wote na ambao wamekuwa wakinisaidia, ambao tumeshirikiana nao kwenye vitu vingi sana ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo niweze kuwashukuru na kutoa shukrani za dhati na nyingi sana kwao, kwa sababu naamini kwamba kwenye dunia hii kuna watu wengi tofauti tofauti, lakini wamechagua kuwa pamoja na MC MROKI, kuwa pamoja na Tony Mroki. Kwa hiyo naamini kwamba ni jambo kubwa sana kwangu, kila mtu ambaye amefanya chochote kile kwenye maisha yangu kwa mwaka huu, nawashukuru wote sana sana sana. Lakini pia niweze kuwashukuru pia marafiki zangu wengi sana ambao wameshirikiana na mimi kwa mwaka huu mzima. Kuna marafiki zangu wengi kutoka mikoa mingi tofauti tofauti, nimepata watu wapya mwaka huu. Kuna watu wengi ambao nilikuwa nimesafiri kwenda mikoa tofauti tofauti kwa ajili yao pia, lakini yote hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa niwe pamoja nao na wameamua kushirikiana na mimi. Kwa hiyo ni mambo makubwa pia ambayo naweza kushukuru naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa ambalo pia tumeona mwaka jana ilikuwa ni birthday ya Tony Mroki, lakini mwaka huu imekuwa tofauti, imekuwa birthday ya MC MROKI. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa kunipa kipaji na kunipa uwezo wa kufanya jambo kubwa kama hilo. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo naweza kuyashukuru pia. Pia niwashukuru watu ambao wameweza kuiandaa hii siku, kwa sababu mimi sikuwa nimetarajia kama itakuwa hivi. Ndio maana ilipofika mimi nilifanya tu vitu vya kawaida, niliposti nini kwa marafiki zangu na watu waliona mtandaoni, lakini sikutegemea kwamba familia yangu ingeweza kufanya jambo kama hili pamoja na Mroki Family na watu wote ambao wameweza kushirikiana nami. Kwanza kabisa niweze kuwataja watu wachache ambao wamefanikisha jambo hili la leo. Kwanza kabisa familia nzima ambayo imefanikisha jambo hili la leo, lakini shukrani za pekee sana na za dhati pia ziweze kumwendea shangazi yangu, Shangazi Fero, ambaye amefanya jambo kubwa sana na jambo la msingi sana kwenye maisha yangu, na mara nyingi sana amekuwa akifanya vitu vingi sana kwangu. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo kubwa sana. Niwashukuru familia, niwashukuru pia marafiki zangu na watu mbalimbali ambao kuna watu ambao wamenitumia zawadi kuanzia juzi, nimeweza kuona zawadi zao ambao hawakufanikiwa kuja leo. Lakini nimshukuru pia mdogo wangu Martin Samson kutoka Mwanza, amefanya jambo kubwa pia sana. Lakini pia nimshukuru pia rafiki yangu Kevin kwa kuninunulia champagne safi, nimependa. Umefanya jambo kubwa sana. Niwashukuru marafiki zangu ambao pia mmekuwa mkiniwishi na wale ambao mmenipa vitu mbalimbali ambavyo tumeweza kuvishuhudia leo. Niwashukuru wale ambao wamenitumia zawadi ambazo nyingine zimekuja leo, zimefika, zimenifikia, ni wengi. Kwa hiyo sijui hata nielezee vipi, lakini imefanyika kuwa siku kubwa sana kwangu na imefanyika kuwa siku ambayo ni ya furaha sana kwangu. Yaani kwangu mimi, yani sijui hata nielezee vipi, lakini leo imekuwa ni siku nzuri, imekuwa siku muhimu, nimeungana na familia yangu na watu wengi sana wamejitokeza. Tumejumuika kama familia na tumeweza kusherehekea vizuri na tumemaliza vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi niweze kuwaomba tu kwamba tuendelee kushirikiana kwa pamoja, tuweze kufanya mambo mengi sana kwa mwaka 2022 ambao unakuja, na mimi niweze kuwatakia pia heri ya Christmas na mwaka mpya, na tuweze kuanza mwaka 2022 vizuri kwa amani, na tuweze kufanya mambo mengi zaidi, na tumwombe Mungu aweze kutufanikisha kwenye yale ambayo tumeweza kuyaanzisha, kwa sababu tumeweza kuanzisha mambo tofauti tofauti mengi. Kwa hiyo tuweze kuyakamilisha, lakini pia tufikirie kuanzisha vitu vingine vipya zaidi ambavyo vitakuwa ni vizuri kwetu na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo hili kwangu limekuwa ni jambo kubwa sana. Niweze kushukuru wote ambao wamejitokeza leo. Wamejitokeza watu wengi sana ambao hata wengine sikuwa nimetarajia, lakini leo wamejitokeza watu tofauti wengi, wamekuwa hapa, watu wamekuwa na furaha, lakini naamini hiyo pia ni upendo mkubwa ambao wameweza kuonyesha kwa MC MROKI. Kwa hiyo Kwangu pia hayo ni moja ya mambo ambayo yananifanya nifurahi sana. Kama nikiamua kuongea yote hapa naweza nikamaliza hata mwezi mzima bila kumaliza hapa, lakini kitu kikubwa tu ni kwamba nawashukuru sana. Nawashukuru pia wazazi wangu, nawashukuru, yani sijui hata nisemeje, lakini kuna watu wengi sana wakawashukuru. Kwa hiyo kwangu mimi nitoshe tu kusema kwamba namshukuru kila mtu kwa nafasi yake, kwa kila kitu ambacho ameweza kufanya.
Isitoshe tuseme tu asante.
Nashukuru sana. Asante sana. Nawatakia heri ya Christmas, nawatakia mwaka mpya uweze kutufikia wote na tuweze kuona mwaka 2022. Asante sana.
Kaka.
Salama.
Mimi kwa jina ninaitwa Teddy Justin Mroki.
Ndio.
Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Frenki Justin Mroki.
Nimekuona leo katika happy birthday ya Anthony Mroki.
Ndio.
Umeonaje siku hii ya leo na unamwambia nini Anthony?
Kwanza siku hii ya leo kwangu mimi binafsi ilikuwa ni siku moja nzuri sana, sababu ilikuwa ni kama surprise. Ilikuwa taarifa hizi za birthday nimekuja kuzipata siku ya leo. Baada ya hapo taarifa hizo nilikuwa sina kama kuna kitu kama hiki cha birthday. Lakini nashukuru Mungu ndo kama hivyo tumebahatika leo hii tumekuja hapa tumepata kusherehekea birthday ya mtoto Anthony. Kwangu mimi binafsi nampongeza Anthony kwa kuzaliwa huko, na Mungu azidi kumuongezea umri mrefu. Napenda pia vile vile kuwapongeza wote ambao siku hii ya leo tumejumuika hapa, ni jambo zuri sana.
Sawa kakangu, ninakushukuru kwa kuweza kujumuika na sisi siku hii ya leo.
Ndio.
Tunaomba siku nyingine tena tuendelee kujumuika. Karibu sana kakangu.
Sawa, ujumbe wangu kwa Anthony kama mdogo wangu, nazidi kumwombea kwa Mungu azidi kuwa na maarifa mengi zaidi ya haya ambayo anayo sasa hivi, na katika kazi yake ya MC Mungu azidi kumpa nguvu na imani na kumuongezea pale ambapo hajafikia, lakini natumaini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Anthony atafika mbali. Yaani sijui hata niongee kwa sababu mimi nina furaha sana kumuona huyu dogo anasonga mbele
Asante kaka, tunakushukuru.
sana. Ujumbe mwingine tena kwa Anthony, mimi si sababu naweza nikaongea mengi. Mungu atukuzwe, mwanadamu atakatukuzwe.
Amina. Habari yako anti?
Nzuri za kwako?
Nzuri, za wewe?
Salama salama.
Nimekuona leo katika happy birthday ya Anthony. Sijui unatuambia nini?
Aendelee kukua katika maadili ya kumpendeza Mungu na wanadamu.
Amina dada. Asante.
Asante sana.
Habari yako?
Salama.
Kwa majina naitwa Frank Justin Mroki.
Naitwa Aziza Mlamba.
Unapenda kumpa Anthony neno gani katika siku yake hii ya leo ya kuzaliwa?
Napenda kumpongeza kwa kufikisha umri na kuongeza mwaka mwingine, maana ni wengi walipenda kufikisha mwaka huu lakini hawajafanikiwa.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo nampongeza sana.
Kwa hiyo hayo ndo maneno yako ya pekee kwa Anthony tu au kuna lingine la ziada?
Jambo lingine la ziada napenda kumwambia kwamba napenda kumwombea, yani afikishe malengo yake pale anapotaka kufika.
Ndio, sawa sawa. Basi nashukuru dadangu kwa ujumbe wako kwa Anthony. Nadhani mtoto wetu atazidi kukua zaidi hapo na Mungu atazidi kumnyoshea njia.
Haya, asante.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Nashukuru pia.
Sawa. Ndugu watazamaji, tunazidi kuwahoji watu mbalimbali ambao wamefika kwenye shughuli hii ya leo ya Anthony, ya birthday ya Anthony. MC Anthony Mroki. Habari yako mheshimiwa?
Safi sana.
Kwa majina mimi naitwa Fenki.
Mimi kwa jina naitwa Thomas Leonard Mroki.
Unapenda kumpa neno gani Anthony katika siku yake ya leo ya kuzaliwa?
Anthony napenda kumpa neno la shukurani.
Ndio.
Kwanza mimi kama Thomas natokea mikoani huko Tanga.
Ni kweli.
Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kusherehekea Christmas.
Sawa sawa.
Nilipokuja Christmas ndio hivyo mkanialika kuja ya Christmas kwa shangazi yangu.
Ehe. Sauti.
Sasa nilikuja kwa shangazi ndio nikabahatisha na hii birthday ya Bwana Anthony.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana Anthony mimi nimefurahi sana, mimi nimefurahi sana.
Ndio.
Na tunazidi kumwombea maisha mema na zaidi na zaidi aweze kufanya hivi, kwa maana amezaliwa na yeye upya kama mkombozi wetu Yesu Kristo alipozaliwa.
Eh. Sawa. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo sisi kuzaliwa kwa Yesu Kristo, maisha ya Anthony azaliwe na yeye upya alivyozaliwa Yesu Kristo.
Sawa sawa.
Anthony tunamwombea heri.
Eh. Ndio.
Anthony azidi kupenda watu kama hivi.
Sawa sawa.
Anthony tunampenda na sisi tunaomba atupende kama tunavyompenda Anthony.
Kweli. Kuna neno lingine la ziada ambalo nimesahau kidogo hapo?
Sisi neno la ziada tunapenda kumsihi Bwana Anthony asiishie hapa, bali aendelee na moyo huu, kwa maana tumefurahi sana.
Ndio. Ni kweli. Sawa sawa.
Ndio bwana.
Haya bwana, basi sisi tunashukuru kwa ushirikiano wako ambao umeonyesha katika siku hii ya leo ya Anthony ya kuzaliwa. Sisi tunakuombea Mungu
Asante.
utakaporejea kule mikoani uzidi kumwombea ndugu yako Anthony.
Asante sana Anthony, namwombea na Mungu ambariki sana.
Haya, amina amina. Asante sana.